Tunashindwa, umeiona shindu, wenzenu tunashindwa, tazama shindu hilo, uswazi tunashindwa.
Nyuma stage niko na Snura aka Chura aka Shindu aka utajua mwenyewe utakavyomuita, ili mradi tu ya Snura.
Babu, unajua majina yangu safi.
Jina lako nyingine lipi ambalo unahisi liko vizuri zaidi kuliko ile Shindu?
Jina langu kabisa ni Snura, lakini ninayo mengi, mashabiki wangu wamenipa. Wengine wananiita Snu Sexy, wengine Malkia wa Nyonga, wengine mkali wa stejini, wengine chura, wengine majanga, wengine ndio hivyo Shindu. Sasa hivi naitwa Shindu.
Mara yako ngapi kupanda katika ile stage la ZIFF tamasha 2016?
Hii ni mara yangu ya kwanza.
Unajisikiaje?
Najisikia faraja, najisikia furaha kwa sababu hili ni tamasha kubwa. Kila mtu anajua kama hili tamasha ni kubwa. Hili ni tamasha la kimataifa bwana. Kwa lazima nijisikie furaha kupata nafasi ya kuja kuperform hapa.
Okay. Vipi kuhusiana na habari ya ujio wa Shindu? Umezidi mpaka kuliko Chura?
Ujio wa Shindu ni balaa unajua, kwa sababu hii ngoma ndo kwanza ina siku 4, lakini imekuwa kama ina miezi.
Okay.
Watu wameipokea kwa nguvu kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka kujua baada ya chura ni nini, baada ya chura ni nini. Kwa watu wamesikiza, afu mtu akisikiliza goma anakuta kwamba ni hatari. Chura mwenyewe kakaa hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia tayari video imeshatoka?
Video bado sijafanya, na kiukweli kabisa plani yangu ya video safari hii nataka iandikwe na mashabiki.
Ah, okay.
Mimi sitaki kuandika kabisa script ya video sasa hizi, sitaki lawama. Inashutiwa nchi kavu nilivyoiandika.
Okay.
Alafu video ya mwanzo walicheza wanawake. Ya sasa hivi nilivyoiandika niliandika wanacheza vijana wa kiume tu wana shake shake.
Ah, okay.
Umenielewa? Hakukuwa na mwanamke yoyote mle ndani ambaye anacheza. Mimi mwenyewe nilikuwa na shoot lakini sichezi. Tena navaa jeans kabisa, wala sivai labda dera, sijui mambo yatakuwa nini. Jeans kabisa, najibana vizuri fresh ndio nilivyoandika. Lakini nikashangaa walivyoniambia kwamba eti vinafanana sijui nini. Nikaona basi sawa, siwezi kushindana na wakubwa zangu kwa sababu wale ni wakubwa zangu.
Yeah.
Na siku zote anayetafuta hachoki.
Kabisa.
Ehe, akichoka kapata huyo.
Kabisa.
Nimeandika script nyingine. Na hii script nyingine nilivyoiandika yani mimi mwenyewe sitatembea kwa sababu ile ya mwanzo nilikuwa natembea huku naimba. Lakini nimeona hii ya sasa hivi nisitembee kabisa, nakaa tu kwenye kiti naimba. Alafu na wale vijana wa kucheza nimeona niwatoe. Kwa hiyo kwenye hiyo video hakutakuwa na mtu yote ambaye atacheza.
Okay.
Sasa nasubiri nione kama itakubaliwa ama la, na nimeweka ujumbe kwa sababu nimemweka mwanamke ambaye anamfumania mwanaume wake. Mwisho wa siku hasira zake anaamua kuwa anarukaruka kama chura, mara kule mara huko, anakuja anapata gonjwa kubwa la ukimwi. Kwa hiyo pia hapo nimefundisha, alafu vile vile mimi nitakuwa nimekaa tu naimba. Kwa hiyo nasubiri nione hiyo. Waliniambia wanakaa kikao tarehe 7.
Okay. Tunajua kama uko
Lakini mpaka sasa sijapata jibu lolote. Kwa hiyo nasubiria, nasubiria wakishanikubalia nitaishoot.
hujapata jibu.
Lakini kwa sababu mimi ni msanii ambaye nina kipaji na ubunifu, mimi hapa ndo nyumbani kwake. Kila siku mimi nina vitu vingi. Hapa yenyewe nina mdaftari, sijui naona kama nachelewa kuutoa.
Kubali.
Ehe, kwa hiyo nikaona wakati naendelea basi kusubiri nisiwe kimya, mashabiki wangu nao wanatamani vitu. Nimewaachia mshindi huo, tushindue basi.